Mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo. Mbele yako niko na shabiki maarufu na mwanachama wekundu wa Msimbazi Simba, King Shebi Shabani Mpira Pesa. Asalamu alaykum shehe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Alhamdulillah, Allah anatia baraka zake, tuko salama.
Sita zinapanda shehe wangu.
Sita bwana, mimi kwa kusema kweli sijapanda. Ujue kuzungumza uongo ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Ramadhani yote nimemaliza salama, ila sita hazijapanda. Ila wale wanaofunga sita Mwenyezi Mungu awape baraka njema, na nadhani leo wanamaliza, basi kesho inshallah tutakula nao sikukuu.
Tuanze hapa, watu wengi mara baada ya adhabu ya goalkeeper Young Africans kutoka, miongoni mwa mashabiki ambao hawajaoneshwa hawajaridhika ni mashabiki wa Simba Sport Club. Shebi, hamjaridhika na mechi tatu na faini aliyopigwa Diarra kwa kitendo ambacho alichokifanya kwenye mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar pale jijini Dodoma. King Shebi, adhabu ni ndogo au adhabu haimstahili Diarra kutokana na ukubwa wake?
Ukisema mashabiki wa Simba hawajaridhika unakosea. Wadau wa mpira hawajaridhika kutokana na adhabu. Kwanza ile kamati inaitwa kamati ya imetoa hukumu baada ya masaa 190.
Masaa 72 ndio hukumu imetoka.
Sio kamati ya masaa 72.
Masaa 72 yamepita.
Masaa 190. Kwa hiyo ile kamati inaonekana labda kulikuwa kuna swala lao nyuma ya panzia. Ndio maana adhabu imechelewa. Sisi hatulalamiki ya Diarra kupewa adhabu, hata asingepewa adhabu. Lakini kinachotakiwa tufuate utaratibu ambao waliojiwekea. Nadhani adhabu zinazotoka zote viongozi wetu wa vilabu walikaa chini wakakubaliana nazo. Kuna wachezaji wamepewa adhabu tena kwa makosa ya kawaida tofauti na Diarra. Wamepewa adhabu ya mechi 5. Tumeona Jonathan Sowah, tumeona Alassane Maodo Kante, tumeona wamepewa adhabu ya mechi 5. Lakini baadaye wao wenyewe wamejishtukia wameona adhabu ya mechi 5 nyingi. Ila kuna kosa lingine tumeona Simba tumeadhibiwa kwa makosa mawili tofauti. Tumepewa adhabu ya milioni 10 kwa kila kosa milioni 5. Kosa la kwanza dhidi ya Dodoma Jiji, mashabiki wamemrushia chupa mchezaji wa Dodoma Jiji, William Edgar. La pili tumepewa adhabu kutokana na mechi yetu dhidi ya Pamba, mashabiki wamerusha chupa tena. Jumla milioni 10, adhabu mbili hizo.
Milioni 10
Diarra kafanya makosa hayo.
Mawili.
Kosa la kwanza dhidi ya mechi ya Simba Zanzibar ambayo ni ya ligi kuu. Baada ya Suleiman Mwalimu Gomez kufunga goli, Diarra alienda kufanya kosa kama alilolifanya dhidi ya Mtibwa Morogoro, nani Dodoma. Alimwataki kibendera na kumuongelea maneno yasiyokuwa sawa. Mwisho wa siku nadhani hata kadi ya kupewa.
Hakupewa hata
Tumemaliza hapo, tumeenda kucheza na Mtibwa. Diarra karudia kosa tena. Kafanya kosa yeye la kumsukuma mshambuliaji wa Mtibwa, kona imepigwa kafungisha, anaenda kumwataki refa. Cha kusikitisha zaidi ambacho ni aibu kukisema, viongozi wa nyuma mwiko hawajachukua hatua yoyote kwa golikipa wao. Baada ya lile tukio Diarra walimshika watu wengi pale uwanjani, akiwemo meneja wa timu, akiwemo rais wa timu, wakiwa na wachezaji wenzie. Lakini achia hivyo, Diarra alimgusa mwamuzi, alimshika mwamuzi.
alimshika,
Mwamuzi kwa udhaifu waliokuwa nao, na ndio udhaifu ambao mpaka leo unafanya mpaka leo kuna watu wanajiona wao wako juu ya sheria 17. Wewe kama mwamuzi, mtu anakuataki kwa vitendo, unashindwa hata kumpa kadi ya njano. Wewe mwamuzi ni dhaifu. Kwani mwamuzi wenyewe uko kwenye ligi au kafanyaje?
Kashushwa daraja.
Ligi daraja la 4 au?
Chini kabisa.
Wamfute kabisa, hafai. Mimi nikwambia tu ukweli.
Alitumia ungwana.
Hamna ungwana kwenye sheria 17. Yaani kinachoharibu mpira, watu wanatumia ushikaji kwenye mpira. Kama mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria kwa maksudi, aondolewe. Then imagine kwa mfano Diarra angempiga ngumi yule mwamuzi akampasua. Aibu ingekuwa ya nani? So ya chama cha waamuzi.
Chama cha waamuzi ndio.
Kwa nini mwamuzi hakutoa kadi? Mwamuzi mzembe
Na anastahili adhabu aliyoipata.
na anastahili kushushwa moja kwa moja, tena ligi daraja la 4.
Ashuke chini.
Hastahiki kucheza ligi bora, kuchezesha. Hafai kabisa. Mimi nikwambia ukweli. Kwa sababu ameshindwa kutafsiri sheria. Lakini la pili, ningeona jambo la msingi viongozi wa klabu ya nyuma mwiko wangemchukulia hatua Diarra kabla ya kamati ya masaa 190. Maana sio masaa 72.
Kabla ya kama
Kabla ya kamati ya masaa 190, viongozi wa nyuma mwiko wangemchukulia hatua Djigui Diarra kama wao.
Kama nyie mlivyomchukulia Jonathan Sowah.
Yes, ndio utaratibu wa kiuongozi, ndio nidhamu ya kiuongozi, ndio haki ya kiuongozi kuhakikisha unayemuongoza ana discipline. Ndio maana ligi yetu imekuwa bora kwa sababu wanayeongoza wana discipline. Kwa nini leo Diarra ameshikwa na rais wa klabu, ameshikwa na meneja, bado anawataki wachezaji wenzie kuwasukuma kutaka kwenda kupigana? Kuna viongozi wowote wa nyuma mwiko walichukua hatua?
Pana kimya.
Lakini kitu kimoja kikubwa ambacho mpaka leo napata masikitiko, ambacho katika asili yetu wa Tanzania tuna hivyo vitu vinaletwa na hawa nyuma mwiko, alichokifanya afisa habari wao Ally Kamwe baada ya Djigui Diarra kumaliza lile tukio la kuzonga mwamuzi, wakaingia vyumbani.
Ali Shaban Kamwe.
Wakati wanatoka, Diarra kuna ishara kaonesha kwa Kitanzania ni ya matusi. Ishara ile mchezaji akionyesha, sheria ilikuwa anafungiwa.
Na tuliona pia Juma Nyoso Chuji
Juma Nyoso alifungiwa, Chuji, wengi wamefungiwa. Lakini cha kushangaza Diarra akafungiwa kwenye hatua ya kumwataki mwamuzi, lakini kwenye lile kosa la hivi kapigwa faini, tena faini yenyewe ya hela mfuko wa shati.
inatoka tu hapa.
Mfuko wa shati. Ukiachia hilo, afisa habari wao kafanya vitu vya ovyo sana.
Tu gani?
Niseme baada ya Diarra kufanya lile kosa ambalo na lenyewe limemhukumu, ina maana ni kosa na wenyewe wamekiri. Afisa habari kamtetea Diarra, mwisho wa siku kawadhihaki mashabiki wakiwepo na sisi mashabiki wa mpira Tanzania. Unaposema mashabiki, yani waliofanya kitendo kile ni wapuuzi, ina maana mashabiki wote wa mpira ni wapuuzi.
Ni wapo.
Hili sio jambo jema.
Kakosea kwenye
Tunapotakiwa kusema tuseme. Kama mshikaji wako huyo msemaji, kama mshikaji wako kiongozi, basi awe mshikaji wako kwenye ushikaji, pembeni kwenye ushikaji. Kama mshikaji wakati yule anaoa mtu analia mpaka kwikwi zinatoka, ila sio kwenye mpira wetu.
hataki ushikaji.
Ushambenga pembeni, tuzungumze mpira. Haiwezekani uwaite mashabiki wapuuzi. Diarra alivyotoka akafanya kosa, kila mtu kakiri lile ni kosa. Kwa nini useme wale watu waliofanya vile wapuuzi?
Si kuna watu walikuwa wanapigwa, kuna watu walikuwa wanamzomea Diarra.
Hasa nyie waandishi, nyinyi ndio mmeitwa wapuuzi, mmechukua hatua au mnaogopa kwenda Salamanda mtashindwa kufanya vitu fulani?
Yeah? Alikuwa anawafanyia watu wengine.
Nani waliosimama pale ndani ya pichi? Kwa sababu benchi la ufundi mshabiki kule kwenye pichi katokea wapi? Tuzungumze ukweli.
Washabiki walikuwa wanamzomea nyuma.
Diarra halipopita. Sikiliza, uwanja wa Jamhuri, timu zikitoka zinapita wanapopita wanapokaa mashabiki. Diarra kashatoka kwa mashabiki. Yuko kwenye benchi la ufundi, sijui la Dodoma au la nyuma mwiko. Mbele ya benchi na ndo kafanya ishara ya dole hivi. Pale mashabiki walitoka wapi?
Labda zile kelele.
Mmeoneshwa nyinyi waandishi. Mbona hamsemi? Au mnaogopa kwenda Salamanda mtakuwa?
Afisa habari wao alikanusha hiyo.
Afisa habari kasema walioonyeshewa lile dole ni wapuuzi.
Sio sisi waandishi.
Je, waandishi wapuuzi? Je, mashabiki wapuuzi? Kama mashabiki wapuuzi kwenye mpira nchi hii, yeye hali nani? Hali uwanjani anaingia bure kwa free pass. Familia yake inaingia kwa free pass. Jezi anapewa bure, magari anawekewa mafuta bure. Wale wagonga nyundo na wachimba mifereji wapate pesa wakate tiketi. Nani mwenye thamani ambaye unamuita mpuuzi?
Hao wanaenda kuchangia pato.
Basi kama washabiki wapuuzi, yule mtu hafai kuwa kwenye tasnia ya mpira wetu wa Tanzania. Leo mashabiki yao ndio wamependezesha chani. Leo mashabiki yao, kuna watu wametengeneza utaratibu wa kushawishi mashabiki wakajaze viwanja kwenye AFCON, ambavyo AFCON hiyo vinajengewa uwanja ya pesa ya kodi ya Watanzania. Kuna uwanja wa Arusha wa Mama Samia Hassan Suluhu, rais wa nchi. Kuna uwanja wa Benjamin Mkapa unaenda kufanyiwa marekebisho kupitia kodi ya mashabiki wapuuzi,
Hao wanaitwa wapuuzi.
ambao yeye mchumia tumbo ambaye anatumika anaita mashabiki wapuuzi. Nimesikitika sana baada ya kuona masaa ya 190 na hali haikumpa adhabu.
Alikuwa anatakiwa naye aingie kwenye adhabu.
Kwa nini hawaite mashabiki wapuuzi wakati golikipa wake kakiri kwamba kafanya makosa? Hawalioni hili?
Bodi ya ligi.
Na yeye aende achukuliwe hatua za kinidhamu, la sivyo mpira wetu tutarudi nyuma, na mashabiki wanaotudhihaki ndio tunaokwenda mpirani. Leo Hata ukimtukana mshabiki wa nyuma mwiko, umetutukana na sie mashabiki wa Gonga Nyundo ambao tunakwenda uwanjani kumwaga jasho letu na kuhakikisha sauti zinakufa kusapoti mpira wetu. Kwa nini afisa habari ambaye wewe unatumika unaenda kuita mashabiki ambao wana thamani kwenye nchi hii unawaita wapuuzi? Hata hiyo bodi ya ligi faini zinazopigwa na wao wanategemea hiyo hela ya hao wapuuzi.
Kwa hizi faini zinazopigwa hivi
Kwa nini mashabiki watuite wapuuzi? Simba tumepigwa faini ya milioni 10. Haingii shirikisho.
naingia
Hiyo milioni 10 hao mashabiki hawatoi.
wanatoa.
Kwa nini aite mashabiki wapuuzi? Tunaomba achukuliwe hatua. Hauwezi kuita mashabiki wa mpira wapuuzi, utawafanya watu wasiende viwanjani kwa sababu ya maneno yako akashfa. We mtu mmoja unatumika na viongozi. Leo kama asingekuwa hiyo klabu yako, kama asingekuwa unalipwa, usingeongea hayo maneno.
Kwa hiyo anatumika
Mbona zamani ulivyokuwa afisa habari, ulivyokuwa kwenye michezo unachambua, alikuwa anaongea kistaarabu.
kwa anaongea kistaarabu
Kwa nini leo hawaite mashabiki wapuuzi? Mimi ni mshabiki. Unapowakashifu kwa shabiki, mimi lazima nitetee upande wa mashabiki.
wote,
Alichokifanya Diarra ni kosa. Kisheria inabidi afungiwe kwenye mechi, sio faini. Alichokifanya Ali kuita mashabiki wapuuzi ni kosa, lazima apewe hukumu.
lazima hukumu yake apewe. Na unaliona hilo kweli Ali kupewa hukumu, manake mara kadhaa anaingia kwenye hukumu anatoka, anaingia anatoka.
Yes. Wasipotoa hukumu ni udhaifu wao, kwa sababu binadamu wameumbwa na udhaifu kutokana na kipato. Wasipotoa hukumu huo ni udhaifu. Ila kwenye ukweli tutasema. Atakayekasirika kasirike. Mimi huwaga nasemaga tu kweli, kwa sababu sitegemei mtu fulani kwamba eti anisomeshe watoto wangu, mtu fulani anipe riski niishi. Hapana, napenda mpira kwa mapenzi ya pointi 3 tu, sina lingine. Ndio maana hata adhabu ya mwalimu Gomez mimi niliibariki, nikasema alishindwa kuzuia hasira zake, akafanya kosa, akaja kutupa sisi Simba shida kwenye namba 9 kwa sababu alifanya kosa.
Ulikili hilo.
Nilikiri hilo na katumikia adhabu kamaliza. Leo na support asirudie tena hayo makosa. Alichofanya Diarra ni kosa. Alilofanya Ali la kuita mashabiki wa mpira wapuuzi. Kwa bahati mbaya Mheshimiwa Rais katika kipaumbele chake cha michezo anatengeneza viwanja vya michezo wa mpira wa miguu ambao mashabiki wake ndo Ali kawaita wapuuzi,
Hawa wanaotengenezea waingie.
ambao Mheshimiwa Rais ametenga bajeti ya kutengeneza viwanja ambavyo mashabiki wapuuzi wataenda uwanjani.
Hawa wapo.
Lakini huyu mtumishi ambaye yeye anatumikia kitu fulani anawaita hao ambao Mheshimiwa Rais kawajengea viwanja Arusha na anakarabati viwanja vingine waende kwenye AFCON inayokuja. Kuna mtu mmoja tu kwa maslahi yake anaita hao watu wapuuzi, ili mwingine ajifunze, ili mwingine yeye discipline ya mpira wa Tanzania, ili mwingine ajue mamlaka yake mwisho wapi. Tunaomba hali achukuliwe hatua, apigwe nyundo vizuri kwa adhabu ambayo mwingine hatorudia hilo kosa.
Apigwe nyundo.
Kiswahili cha Kitanzania, Kiswahili cha Watanzania tunakijua, maneno yake ni matamu, maneno mazuri, sio maneno ya kumwataki na kumkashifu mwenzio. Uweze kuita Diarra alowafanyia vile wapuuzi wakati lile ni kosa, na Diarra akapewa adhabu kwa lile kosa, na wewe umekiri lile ni kosa. Kwa nini waite wale watu wapuuzi?
Hapo ndio kuna ukakasi Shabani.
Tunahitaji nyundo ya kichwa.
Apigwe nyundo.
Tunahitaji nyundo ya kichwa. Lazima ale nyundo.
Ali Kamwe.
Lazima ale nyundo. Kama mnasifiana vijiweni, sifianeni vijiweni. Msiingilie mpira. Mpira huu leo umekuwa na thamani. Tuko ligi namba 6, tulikuwa ligi namba 4 katika ubora. Leo mpira umefanya mpaka viongozi wa CAF wanakuja kufanya vikao hapa. Leo mpira, mashabiki wa Simba tumekuwa tunzo ya mashabiki bora kwa sababu ya mpira wa miguu. Leo rais wa FIFA amekuja Benjamin Mkapa akasema Simba nguvu moya, kwa sababu aliona uwanja umefanya nini, umejaa mashabiki wanaitwa wapuuzi.
Rais wa
Tunaomba achukuliwe hatua hali adhabu ya Djigui Diarra kuonyesha kidole hivi, afungiwe mechi zake, kwenda kumwataki mwamuzi mechi zake. Msione hasara wanaye Msheli na Masalanga, magolikipa bora, watoe adhabu inayostahiki ili mwingine ajifunze.
wataweza kufanya kazi.
Akirudi nyumbani Bamako Mali, akahadisie Watanzania ulisi walioachiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere marhum, ulisi wa amani na upendo bado inaendelea. Mimi nilifanya hivi, nimefungiwa mechi 6 au 5, ili hata golikipa mwingine, mchezaji mwingine akija awe na discipline.
Shukrani.
Nashukuru.